Mimi Harmonize siku ya kwanza nadhani hii hapa kwenye
Hii siku ya kwanza Harmonize anakucheki. Jamaa, kama naweza tukapata kamera kidogo.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of Voice for Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, leo na niko sehemu moja hivi maeneo ya Mlimani City kwa chini, nimekuletea moja kati ya exclusive ambayo nadhani ni kitu ambacho utakuwa ulikiwaza na pengine hujapata majibu yake. Juzi tulikuwa kwenye show ya Afrocanist, inaitwa Afro East Carnival, ambayo ilimkutanisha Harmonize na wasanii tofauti tofauti kutoka Nigeria nini, sehemu tofauti tofauti, I mean East Africa na Africa, walikuwepo kina Eddy Kenzo na nini. Moja kati ya kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ni kipindi ambacho tunafanya interview na Harmonize, wakati amefika uwanjani alikuwa katika muonekano tofauti, lakini baada ya muda wakati anapanda kwenye stage alikuwa na muonekano tofauti. So niko na mwana ambaye alisababisha kila kitu kaenda sawa. I mean yeye ndo mtu ambaye wanasema alimnyoa, alimfanyia cutting, mnahitaji hivi?
hairstyle.
Ah, yeah, hairstyle. Jamaa unajua hayo? Hajui, behind the camera yuko mwanangu jamaa ambaye anakuwa anafanya kila siku tunakuwa tunawaka, tuna look good. Bwana, ilikuwaje kwanza? Aha, jinsi ambavyo ulikutana kwanza na mshikaji.
Of course mi Harmonize amenitafuta mwenye, nadhani kufanya kazi nzuri bana, kazi inauza yenyewe. Kwa sio mara ya kwanza kufanya kazi na Harmonize. Ni toka mwaka jana anafanya kazi na Harmonize. So ile ilikuwa ni show na tufanya vitu vingine vingi tu, shy shoot hata video concept like zipo tofauti tofauti za cutting na muonekano tofauti, kwa sababu unajua yule ni msanii atakuwa kuwa na muonekano tofauti, atakuwa akivaa nguo pia na muonekano tofauti wa kichwani, avae hivi avae hivi, lengo na mazumuni, sababu msanii atakiwa kuwa na kitu kimoja, anatakiwa awe tofauti kidogo, maana ni msanii ni kioo cha jamii, umeona bwana.
Sawa. Kipindi Harmonize anafika uwanjani, si ni mmoja kati ya watu ambao kwanza tulikuwepo na tulipiga naye story japo kwa gumu gumu. Alikuja time imeenda na nini, kwa hiyo alikuwa anahitaji vitu vingi sana vya kufanya. Harmonize alikuja na muonekano ambao sio ule ambao tumemuona akiwa nao kwenye show. Hii ina maana kwamba ulikuwepo pale.
Yeah, of course nilikuwepo na idea ilikuja kwamba walikuwa wanataka kupaka rangi tofauti na ile siku zote. Sasa kwa sababu kama mpaka rangi nyeupe white color kwa kichwani.
Yaani alitaka kupaka rangi nyeupe.
Alikuwa mpaka rangi nyeupe kichwani ambayo alikuwa anapaka siku zote yani.
Si bleach ile? Au nini?
So bleach. Alikuwa na zamani alikuwa anapaka bleach ambayo ni rangi kama ya njano fulani hivi. Lakini ile ni white color. Kwa hiyo kwenye kubadilisha ile rangi nikabidi nifute kwanza rangi nyingine tupate, alisema tutengeneze rangi ya gold. Of course nikasema ngoja tufute kwanza. Nilipopaka ile nyeusi akasema kwamba kwa nini tusifanye hiki kitu. Na mimi nikaona kimekaa sawa kwa sababu tukatoa kama idea fulani hivi kwamba ile ni kwa sababu anaenda kufanya show kubwa, Afro East Carnival ni show kubwa sana. Alafu anaimba nyimbo ambazo ni kwa way back huko mashabiki kwamba jinsi ametokea wapi na nini.
Mtaani, kwenye ghetto na nini.
So far ilivyokuwa ile style ikawa kama imekaa poa hivi, tukakaa kwa nini? Kwa sababu tunaanza kuimba Mayola na nini nyimbo kibao. Kwa hiyo tuwakumbushe kwa watu kwamba inawezekana mtu kufika hapo ulipo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tukaona ile style imekaa poa. Of course, na kwenye style ya nywele tukapangia na mavazi. Ukikaa kwa style hii hapo utakuwa uvae hivi. Kwa sababu alikuwa na nguo tofauti ambazo alikuwa ameziandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya show. Lakini baada ya kubadilisha style ya nywele tukachange na nguo. Bwana tukiweka itakaa sawa. Of course, kai imekaa poa, umeona. Ya, kwa ndo hivyo ilivyokuwa.
Za, bwana Harmonize kabla ya kupanda kwenye stage, kama masaa mawili nyuma hivi alitupostia kupitia Insta story yake. Alikuwa na begi fulani hivi la nguo ambao tuliona vitu tofauti tofauti vingi ambavyo pale havikutumika. Inawezekana vile vitu ambavyo tuliviona pale kupitia Insta story yake havikutumika kwa sababu ya hairstyle yake ilikataa kupitia yale mavazi ambayo alikuwa ameyaselect pale.
Hapana, Harmonize ana utaratibu kila nyimbo, ana nyimbo, yani zile nyimbo Nyimbo za anavyopangia list yake. Kwa of course amefanya show muda umeenda sana, kwa sababu itakuwa perform nyimbo zaidi ya 59. Lakini kwa sababu na nyimbo muda uko umeenda, kwa wale alichoamua kukifanya ni kupunguza zile nyimbo zile, kwa sababu itakuwa enzia Yola mpaka kwenye nyimbo kwenye nyimbo ya Balesa. Kwa hiyo kila nyimbo ilikuwa na nyimbo ya jeshi ilikuwa na nguo zake, nyimbo za Fire West kulikuwa na nguo zake, nyimbo ya Yola kulikuwa na nguo zake ndio nyeusi, nyimbo kibao. Kwa hiyo kila nyimbo kulikuwa na idea ya kubadilisha nguo tofauti tofauti. Umeona bwana? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Sawa, mimi nadhani kabla ya wewe kufanya kazi na Harmonize, Harmonize alikuwa na kinyozi mwingine. Kwanza nataka kujua umeanza kufanya naye kazi lini?
Yeah, of course Harmonize mimi nafanya kazi mwaka jana mwezi wa 5 nadhani.
Kuanzia mwezi wa 5 hadi leo.
Yeah, of course. Mpaka leo nafanya naye kazi. Kwa
Sawa, Harmonize ametoka kitambo kidogo. Mean that alikuwa na kinyozi mwingine kabla yako. Kuna some of rumors ambazo zinakuwaga zinaendelea kwamba mshikaji ni mtu fulani hivyo. Kwa mimi haijawahi kunitokea kwa sababu ni mwana ambaye anasafiri naye day after day, show nyingi sana anakuwa naye. Inawezekana vitu ambavyo anakuwa anavisikia kupitia mitandao ya kijamii, mimi ambaye nashinda naye sijawahi kuviona. Wewe ndio mwenzangu ambao wewe unawezekana umeviona. Kuna story kwamba mwana ni mkorofi na nini. Mara nyingi anaamini mawazo yake ni sahihi sana kuliko mawazo ya watu wengine. What's your comment on that? Wewe ni mtu ambaye kidogo unajua mtu ukifanya naye kazi, mnakuwa mnakaa pamoja, mna have fun, mna share ideas na nini. Kwa kweli iko vipi?
hapana, unajua bana, hata mimi zamani nilikuwa nasikia kwamba mshikaji bana yuko hivi na hivi. Of course jamaa kiukweli kwa tofauti mimi nimzungumzie tofauti mtu ambaye unajua unapomnyoa mtu unakuwa mtu uko naye karibu sana, kwa sababu mtu ambaye muda wote mnapiga hata story mkashare na nini. Of course kila mtu ni mkorofi, lakini kulingana na situation uliofanyaje, uliomkuta. Umeona bwana, hakuna binadamu ambaye hajaambiwa hasira, hajaambiwa ukorofi, hajaambiwa furaha. Nadhani hawezi kuwa tu mkorofi yeye kila muda alikuwa mkorofi, labda kwa sometimes labda naye hayupo kwenye mood, umeelewa? Of course mimi hajawahi kunifanyia ukorofi, mimi naye tunapiga story tuna nini. Kwa hiyo kila kitu mimi naona kinaenda sawa. Kwa watu wengine sijajua, umeelewa? Kwa sababu hata mimi tunashauri, mimi naye tunakaa tunashauriana mawazo yetu. Nampa wazo wangu, bosi, hii tufanye hivi, tukae tufanye hivi. Anakubali, naona imekaa fresh. Kwa ananisikiliza sana, hata mimi pia nikitoa idea yangu tufanye, na yeye pia namsikiliza. Lakini kama haijakaa sema bana, hii mbona kama haitakaa sawa. Kwa ni vitu vingi ambavyo tunakaa tunafanyaje, na yeye anasikia, sio kwamba asikilize watu, anasikiliza watu, anaangalia kitu kama kina mantiki na yeye binadamu, kwa sababu sio kwamba yeye kila kitu alichompelekea atakipokea tu na yeye kwamba hata kwamba yeye lazima naye angalie kwamba hiki kitu kiko sawa, umeelewa? Kwa hiyo ndo tofauti labda watu wanauona kwa jamaa, kwa na hakuna mtu aliye sahihi siku zote, umeona bwana. Kwa hiyo labda na yeye vitu vyake kila mtu anaamini ndio, lakini kila mtu tumeona kama Rais Magufuli alikuwa anaamini kwamba hii nchi ni tajiri, na ni kweli ni tajiri, na ni kweli tulitoboa, kwa sababu alikuwa anaamini katika alichokuwa anakiamini. Lakini pia sio kwamba hakuwa na washauri, alikuwa na washauri na yeye. Umeona bwana. Kwa hiyo washauri wanakuwepo, lakini mtu naye anapimwa kabla kuletea ushauri ule, naye anaupima ushauri una mantiki au unanipoteza. So inakuwaga hivyo.
Sawa. Mimi nachoamini kila kazi na changamoto yake. Sasa hivi tunamzungumzia Harmonize. Mimi nafikiri mimi sehemu ambayo nishai changamoto niloipata, sehemu ambayo nishai kupishana na Harmonize, nafikiri ilikuwa juzi kwenye place yake. Alituadapt muda fulani, afu baadaye akaja too late, akaja amechelewa. Ni kitu ambacho yupo nacho sana hicho Harmonize. Baada ya hapo mimi kistaarabu, tulishare ideas, mbona bro unatuchelewesha nini na nini? Alinimind kusema, wewe vipi, mbona unaongea vitu negative? Hizo ni changamoto ambazo mimi na yeye mara nyingi tunakuwa tunakumbana naye, yani kwenye kazi zetu hizi. Mimi na yeye mara nyingi tunakuaga, nakuaga simfurahishi kwenye kipindi hicho cha muda akichelewa nini kumchana. Mimi nataka kusikia wewe binafsi ni kitu gani pengine maybe ambacho ulishai kufanya ukazingua kwa jamaa ana react katika negative mood?
Of course mimi naendaga on time sana. Kwa hiyo bwana, uko wapi fresh? Kwa hiyo na niko sehemu fulani Naibuka naenda ofisini. Kwa hiyo tunatisha. Kwa mimi nishagamwambia bana bosi, tuenda kwa muda, sababu pia na mimi na ofisini kwangu na watu pia wananisubiri nifanye kazi. Kwa hiyo hicho kitu cha muda mimi tujawahi kuzingona kwa sababu mimi naenda on time. Labda nikuta labda nilikuwa na kazi pia na nitatoa request bana na kazi, nivumilie dakika kadhaa, nifanyaje? Naibuka. Kwa hicho kitu mimi ndo na.
Unamfuataga yeye au yeye anakufuata sometime?
Ya, mimi namfuata ofisini, nyumbani kwake, ofisini kwake. Yeah.
Sawa, ni watu wengi sana wana dream ya kufanya kazi na yeye kwa namna moja au nyingine, lakini pengine labda vigezo, quality, labda na mipango ya Mungu haijafikia. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao of course picha yako ndio hii eh.
Ngoja nikuonyeshe.
Okay.
Mimi kitu ninachokiamini siku zote, ndio maana nikwambia ukifanya kazi nzuri na wakati wa Mungu ukifika kila kitu kinawezekana.
Yes.
Mimi sijawahi kumtafuta msanii kwamba niende labda nikamwambia labda nitafutie connection na nini, hapana. Mimi naamini sana katika kazi. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri kila kitu kinajipa. Mimi Harmonize siku ya kwanza nadhani hii hapa nikuonyeshe.
Hii siku ya kwanza Harmonize anakucheki. Jamaa, kama naweza tukapata kamera kidogo, jina nimesahau kidogo.
Msukuma Cutting Team.
Msukuma Cutting bwana. Siku ya kwanza Harmonize kumcheki Msukuma Cutting bwana, oh inakuaje?
Hii hapa. Naona. Hii hapa.
Bana, hiyo ni message ya Harmonize eh.
Yaani alituma kama mteja wa kawaida tu kwamba njoo sehemu fulani, akanitumia picha hii hapa.
Yeah.
Nikaenda nikafanyaje?
Okay.
Umeona? Nikamfanyia huduma.
Jamaa, onesha.
Unaona? Kwa hiyo sijawahi kumtafuta msanii kwamba kwa ajili ya nani.
Onesha. Watu waone.
Sikuweza kumtafuta msanii kwa sababu ya kumfanyia kazi yangu. Mimi naamini kitu kizuri kinajiuza, na vijana wengi mimi nawashauri tufanye tu kazi nzuri, tuache kupiga maneno mengi mtandaoni. Mbwembwe nyingi hazisaidii. Cha msingi ni kufanya kazi. Kufanya kazi nzuri mtu anaona, hata rais ataona, hata nani ataona, sema this ata appreciate tunachokifanya. Kwa mtu ambaye anajua thamani ya kitu atakutafuta tu. Mimi naamini hivyo.
Bana, tuzungumzie business competition. This time kumekuwa na watu wengi sana wanafanya kama wao wanavyofanya vizuri of course. Na masaluni yao of course ni makubwa kama saluni yako. Lakini kumekuwa na promotion nyingi sana. Tunaona kama akina Cutting Master na nini na nini. Hivyo unahisi utofauti wako wewe na vinyozi wengine, barber shop nyingine ni kitu gani?
Of course tofauti mimi naona ni kazi, kwa sababu wale wao wana utaratibu wao kufanya kazi na mimi na utaratibu. Nakwambia tu cha msingi ni kufanya kazi nzuri, tupunguze makelele. Kwa watu wengine kujipromote, kwa sababu wakati kujipromote kwa ajili ya kufanya kazi nzuri. Lakini cha msingi promo, yani usipige promo nyingi kuliko kazi. Umeona? Ukifanya kazi nzuri hata kama bila promo, promo inasaidia ndio unafika mbali, sababu ukifanya kazi nzuri inawafikia watu, promote kati. Sasa kasaluni nyingi wanafanya vitu vya ambavyo viko pia ni ki ethics au kimaadili tuseme kwa Kiswahili ni tofauti, yani tofauti, yani ni nje kabisa na ethics za saluni, unaelewa? Kwa hiyo unakuta vitu vya ajabu vinafanyika sometimes na watu vitu vinawafikia wengi, kwa watu wanapima sasa niende sehemu gani, umeona? Kwa watu unakuta saluni zingine kama zile za zamani za kina Aristotle, unakaa unamchezesha mwanamke anacheza na nini, of course inakupotezea, yani itakusaidia kufika sehemu fulani ama sehemu nyingine, lakini itakupotezea wigo mkubwa wa wateja. Kuna wateja wengine ni wake za watu, unajua sisi tunahudumia wake za watu, na wateja wetu sisi 90% ni wanawake, umeona? Kwa hiyo unakuta inakupunguzia wigo wa wateja kwa sababu wanaona naona kama wauni wale na nini. Kwa mwisho wa siku wataona kama unaongeza followers na nini, lakini mwisho wa siku safari itakuwa sio ndefu. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio tofauti. Mimi ninachokiangalia nafanya kazi nzuri tu, basi na post kazi zangu basi, na watu wanaelewa kazi, wanajua watu kazi.
Sawa. Hebu tumzungumzie kidogo mwanetu Aristotle jamaa, au atatuletea noma tena, ataka kutufunga tena Aristotle? Ah, hii hawezi kutufunga, hawezi kutufunga. Bana, umezungumzia saluni kama za kina Aristotle na nini. Watu wengi kupitia Aristotle sasa amewaaminisha watu wengi kwamba saluni ni moja kati ya sehemu ambazo watu wanaenda kupiga soga, story, kuzungumzia watu na nini, mpaka hadi sisi tumefika hatua tunaamini hivyo kwamba saluni nyingi bwana, kwamba nikienda tu utakuta dem fulani wana labda wanamuongelea mke fulani. Iko vipi?
Of course, yani unajua bwana, Mimi naamini jinsi unavyoendesha ofisi yako ndo jinsi watu wanavyofanyaje, wanavyo react au wanavyokuchukulia. Umeelewa vizuri? Lakini sasa mimi kama saluni ni sehemu ya kupiga story au kupiga umbea. Ya nitoka tuondoke huko. Unajua dunia inaenda kasi.
Sasa watu wanatuaminisha hivyo sasa Msukuma, watu wanatuaminisha hivyo kwamba yani ni sehemu za kupigia story tu, kuzungumzia watu na nini.
Kwa staili hatuwezi kufika mbali. Yaani unajua bana, hizi kazi za saluni ni kama muziki. Hii ni art ujue mzee. Hii ni art kabisa. Unajua kumnyoa mtu ni kama kumchora mtu. Unakwambia mbele nichore Z, nichore Y. Hii ni art, hii ni sanaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kifike mbali zaidi, yani umeelewa? Tusichukulie kama unajua wabongo wengi wanachukulia kawaida sana hizi kazi kwamba fresh wewe sana nyoa tu. Lakini ukweli tukifanya katika njia tofauti ambayo inaweza kufanya sisi kama muziki leo umefika, leo tunatambulika kimziki kwamba Tanzania kuna wasanii wakubwa. Yaani wasanii wanapeperusha bendera ya Tanzania kimziki. Na sisi siku moja tukae siku moja bana. Yaani ukizungumzia habari ya kunyoa Tanzania ni noma. Umeelewa vizuri? Ukizungumzia ni masuala yote ya urembo, mambo ya cosmetology na nini, Tanzania ni noma. Yaani ifike mahala tushiriki hata mashindano ya dunia ya urembo na nini. Unaona bwana? Ukizungumzia urembo ndo kunyoa kwenyewe umo humo, makucha manini, vitu kibao. Kwa tuondoke kwenye negative ways ile kwamba saluni ni sehemu ya kupiga story. Tunaamini ni kazi kama kazi nyingine tu. Kama zamani watu walivyoamini muziki ni uhuni. Umeona bwana? Lakini watu wakawa wengine wakaja wakafikiria muziki ni pesa, wakatengeneza pesa. So imekuwa mfano, ndio maana sasa watu wanawekeza, mtu akienda kwenye muziki kwenye game anawekeza hela nyingi kuamini kwamba muziki sio kama zamani tena. Muziki ni nini? Ni pesa saizi. Kwa na sisi tunakuwa tuondoke huko kwamba saloni ni sehemu ya kupiga tu story, kumsema mtu. Hapana, saloni ni sehemu ya kazi, ni ofisi kama ofisi zingine. Mtu anaweza kafanya kazi akajipatia kipato na maisha yakaendelea.
Aristotle anaweza kuinspire kwa namna moja au nyingine kwenye kazi zako.
Mimi hawezi kuniinspire story.
Kwa nini?
Pigo zake mimi haziendani, yani haziendani kabisa kwa sababu yeye, yani si nikwambiaje, yeye anasuka kwanza, mimi nanyoa, vitu viwili tofauti. Kwa actually
Lakini nyote mnakutanisha wateja kama aina moja hivi. Kama wa kike sometimes, kwani huyu si wapo naona mteja wa kike
ni kweli sasa utofauti wangu mimi wateja wangu ni watu ambao wanapenda sana utulivu na watu ambao hawapendi mambo ya yani drama nyingi.
drama na nini.
Sasa Aristotle wateja wake wengi, kuna wengine wanaenda kwake wanapenda postiwe, yani anacheza. Yani kiukweli sio sawa sometimes watu lakini umeona kama leo siku wanawake duniani unawadhalilisha wanawake. Umeelewa bwana? Mwanamke atakuwa aheshimiwe. Sasa mwanamke anapokuwa anachezeshwa,
Lakini sasa umecheza si umekubali mwenyewe Msukuma?
wapo wanaokubali, lakini kuna watu wengine sawa wanalazimika kwamba unajua mtu anaenda sehemu kwa sababu ya muonekano wake jinsi ulivyo, inamlazimu yeye afanyaje, aanze kumshuti na nini kwa ajili ya unajua kwa ajili ya watanifuatilia watu wengine na nini, watu wataona, watafollow. Unajua wabongo wanapenda vitu vya ajabu ajabu sana vile. Kwa wanashindwa nini, wanashindwa kupush vitu vya maana ambavyo vitaweza kutufanya leo vikatuletea pesa. Tunaanza kupush vitu ambavyo havina mantiki, havina maadili, havina nini. Kwa mimi ningemshauri tu kidogo hiyo kitu. Sasa hivi ndio kama kapunguza kai.
Kwa sababu ya sakata la Wema na nini jamaa lile.
Of course.
Jana alitaka kufungwa jela bwana kijana.
Umeona sasa, umeona kufanya hiyo kwa sababu issue ambayo imezungumzia issue ya Wema Sepetu hapo. Tayari ukimzungumzia umeona umemzungumzia Wema Sepetu tayari kwa mtu kama Aristotle hatakiwi kumzungumzia Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu tayari ni mtu ambaye ni celebrity, au unajua unapomzungumzia mtu Wema Sepetu, kumbuka na mashabiki wake ujue. Na katika mashabiki hapo ndani kuna wateja wanaopenda kazi labda za Aristotle. Kwa kupitia kumzungumzia Wema
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.